Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Karabasi. Tunapoomba asikia maombi yetu. Na tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni achunguzaye mioyo yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maswali yetu. Yuko Mungu mbinguni achunguzaye mioyo yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maswali yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Ni kweli tunapoomba anajibu, tunapoomba atasikia, tunapoomba anajibu maswali ya mioyo yetu, anajibu maswali ya fahamu zetu, anajibu fahamu za akili zetu. Usiku wa leo kuna jambo nahitaji nishare na wewe kidogo, unayenitazama popote pale unaponisikiliza, uwe umelala, uwe kwenye mtandao, uwe unatafakari Mungu, uwe na familia, naomba unipatie sikio lako. Yeah. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Edwin. Nimeokoka, nampenda Yesu. Ndugu yangu, kuna jambo moja nataka nishare na wewe kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 12. Mwandishi wa Mhubiri ni Selemani. Ukisoma ile Mhubiri yote kuanzia Mhubiri 12 ule mstari wa kwanza mpaka mwisho, unazungumzia kuhusiana na kijana na utumishi wa kijana, uzee wa kijana, yaani namna kila eneo kuna umri na miaka amezungumza. Unajua, nataka nikwambie Biblia ni fumbo. Ukijua kufumbua, umefumbua hatima ya maisha yako. Narudia kusema, Biblia ni programu ya matatizo yako. Mhubiri ile 12 anasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla siku hajaja zilizo mbaya, utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, pale walinzi wa nyumba watakapotetema. Sisi tumeelewana? Ukisoma ile yote, ile Mhubiri yote inazungumzia, lakini nataka nisome kila kifungo na kutafsiri kwa ufupi kwa namna ambavyo Mungu amenifundisha Roho Mtakatifu na kunielekeza. Sasa nini ya kumkumbuka Muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya? Tambua hakuna mtumishi yoyote duniani unayemjua wewe, tajiri yoyote ambaye amefanya starehe kama alizozifanyia Selemani. Alikuwa na wake zaidi ya 300, masuria zaidi ya 400 na hao ni wafanyakazi. Alivaa kila nguo unaiona. Achana na nguo za sasa hivi zinatoka hivi. Wanaiga mambo ya zamani.
Hakuna starehe Selemani hajaifanya, lakini yote na yote aliona kwamba ni utupu, hayafai. Ujana wako unautumia kwenye nini? Anaposema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hajafika siku zilizo mbaya. Siku zilizo mbaya ni zipi? Au miaka iliyo mibaya sana ni ipi? Ni kwenye eneo unapokuwa umefikia. Yaani unajua kuna kipindi cha ujana, unakuwa unatoka kwenye ujana unakuja kwenye ubaba, ukitoka kwenye ubaba kwenye uzee. Sio, tumeelewana? Sasa hivi kuna tabia iliyoibuka, wawe ni vijana waliookoka, anasema bado sijamaliza ujana, nitawezaje kumtumikia Mungu? Wewe, hiyo tabia acha kabisa. Huwezi kuijua kesho yako ni itakuwaje. Anasema haijakaribia ile miaka utakaposema mimi sina furaha, na wale walinzi wa nyumba watakapotiwa giza. Walinzi wa nyumba ni wakina nani? Unapokuwa umejenga nyumba haiwezi kukosa madirisha na milango. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka madirisha, aliweka milango. Si tumeelewana? Sasa itakapotiwa giza, wale walinzi, walinzi ni nini? Ni macho, ndugu yangu. Kama una macho wewe una ulinzi. Macho, kwa nini nazungumzia ni macho? Watakapotiwa giza, kuna grade unapokuwa umefikia, nguvu ya macho kuona inapungua. Pale unakaribia uzee. Sasa anasema na wale wajini watakapotiwa giza ni viviini vya macho, na wale walinzi wajini wanaoinama, walinzi wa nyumba ni figo. Kitu kingine lazima uelewe, kuna umri unapokuwa umefikia, kuna umri unapokuwa umefikia. Nataka nikwambie ndugu yangu, ulishawahi kumuona mzee ataanza kuinama hivi? Huo umri umeenda. Na anasema na biti wa kuimba atakapopunguzwa. Biti wa kuimba ni sauti, umenielewa? Biti unapokuwa unakaribia uzee, hata sauti inapungua. Yaani si umeniona mimi hapa bado ni kijana, nikiongea sauti ninayoongea na mzee vina utofauti. Mimi naweza nikamuita mtu kutoka eneo akanisikia, lakini mzee aweza kamuita hata mtu akaribu yake, kumsikia itakuwa ni shida kutokana na nini? Umri umeenda. Sisi tumeelewana? Nao wanoinama ni figo, figo hizo. Sasa angalia kitu kinachozungumzwa tena, nao wasagao kukoma kuwa ni haba. Wasagao ni nini? Mwanamke inapofikia umri, kuna miaka sijui 40 ngapi wanazungumza, huyo hata kuzaa hawezi kuzaa tena, ndo wasagao kukoma. Kuna umri unafikia huwezi kupata mimba wala hata ufanyeje, kutokana kuna umri ambao umefikia. Sasa na pilipili hoho itakapopasuka ni kwa mwanaume. Pilipili hoho itakapopasuka, kijana wa kiume unanielewa, siwezi kuongelea sana kwenye ile eneo. Itakuwa ni haba, itakuwa ni mzigo mzito utakapokuwa baba, hata kama bita amesimama hapa, unaelewa, huwezi kufanya lolote kwa sababu tayari kila kitu kilikufa. Sisi tunaelewana? Sasa hebu angalia, na mlozi atachanua maua kwenye Mhubiri hiyo hiyo. Na mlozi, neno mlozi atachanua maua ni nini? Nywele. Nywele ndio mlozi atakapochanua maua, nywele. Nywele hizi nyeusi itafikia hatua zinakuwa ni umvi, tayari umri wako umeenda. Na panzi atakuwa ni mzigo mzito. Ndugu yangu, Ni Mhubiri. Ameongelea kila kiungo cha mwanadamu kina maana gani kwenye ufalme wa Mungu. Shtuka sana, hatuko nyakati nzuri, tuko wakati wa mwisho kabisa. Nikutie moyo kijana mwenzangu, nikutie moyo bibi, mama unaonisikiliza, nikutie moyo baba unaonisikiliza, uliokata tamaa, uliorudishwa nyuma, bado unayo nafasi ya kurudi mbele za Mungu. Tubu leo, rejea leo, ili Bwana akuimarishe, ili Bwana akuinue tena kwenye safari yako ya mbinguni. God bless you. Mubarikiwe sana. Amina.